Kupitia Planet Bongo ya East Africa Radio, Rich One amethibitisha kile ambacho Alikiba alikiongea kwenye miaka 20 ya King. Umeona wakati Alikiba anasherehekea miaka 20 kwenye game, na ilikuwa ni siku ambayo alizindua radio yake ya Clown FM Radio TV. Alikiba katika kuongelea historia na kuwapitisha mashabiki zake na wageni, kuwapitisha katika sehemu tofauti tofauti, aligusia engo ya Timbulo kwenda kufanya show huku akijifanya ni Alikiba na akapiga hela. Umeona sasa watu walichukua kwa mtazamo mwingine na vitu kama hivyo. Kwa upande wa Timbulo hakuwahi kusema kabisa kwamba ilikuwaje na nini na vitu kama hivyo, lakini pia kuna mwamba ambaye inasemekana ndo ilikuwa michongo yake, yani yeye ndiye alikuwa anachukua wasanii na kuwapeleka kule, yani akiwa ni promoter ambaye anafanya hiyo kazi. Sasa promoter huyo alikuwa ni Rich One, Rich One ambaye tumemuona siku kadhaa akionekana kuwa ni meneja wa Juma Nature. Inasemekana ashawapeleka wasanii wengi sana ambao wanafanana na wasanii fulani ambao hawatoi video. Umeona sasa Rich One amekanusha akasema kwamba Timbulo alianza kuwa star kabla ya Alikiba. Umeona kitu ambacho kimewachanganya watu na kimeleta mkanganyiko kidogo kwamba Timbulo alikuwa mkubwa kuliko Alikiba, asingeweza kufanya hicho ambacho alikisema Alikiba. So Alikiba alikuwa anaongea upuzi. Watu wengi wametoa comment na wametoa mtazamo wao juu ya hili swala. Wajuzi wa mambo na watu ambao wana kumbukumbu wengi wanasema kwamba Rich One kazingua, Alikiba alitoka kabla ya Timbulo, lakini pia watu wengine wanasema Timbulo alitoka kabla ya Alikiba. Kwa upande wako wewe, tunahitaji comment yako. Unahisi nani alianza kutoka, na je, kitu ambacho Rich One kasema kina ukweli au ni uongo? Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni EMP Digital.